Shalom, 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 ndugu mpendwa katika Kristo Yesu, ninakusalimu pale ulipo unasikiliza kipindi hichi cha Ukweli Ministries. Kwa majina naitwa Mtume MALIYABWANA. Nakuja na somo leo ambalo linasema Mungu anasema nini kuhusu wanawake kupasuliwa au wanawake kupitia visu. Kwa hiyo nitaongea kwa niaba kwanza ya mafunuo, maono, lakini vile vile nitaongea kwa niaba ya neno la Mungu, na tena vile vile nitaongea kwa niaba ya kisiansi. Unajua mwanadamu hawezi akakimbia siansi. Hata watumishi wa Mungu bado wanahitaji vitu ambavyo siansi inavileta. Kwa mfano, siansi ikisema ulale kwa masaa kadhaa ili kulinda akili yako, waweza kupingana na hivyo vitu. Mara nyingi siansi inakuwa inakosea, lakini vile vile pia kuna mara nyingi pia siansi inakuwa inaweza. I believe kuna siansi nzuri na kuna siansi mbaya. Lakini vile vile nataka nikukumbusha kwamba usiwe na kosa kuacha comment, kuacha like na kusambaza hizi somo. Hicho ni kitu ambacho naweza nikakuomba, hata kama ni somo ambalo labda hautalisikiliza, usikose tu kusambaza. Nasemea hivyo ni kwa sababu siku hizi mbili tatu nilijaribu kwenda YouTube na nikaanza kutafuta hizi somo. Ilikuwa ni vigumu sana kwa somo kuonekana kwenye YouTube. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Lakini zamani zilikuwa zinakuja zote kwenye YouTube. Ukitafuta tu Mtume MALIYABWANA, ukitafuta Mtume Meshak, zilikuwa zinakuja zote. Au ukitafuta Ukweli Ministries, zilikuwa zinakuja. Lakini sasa hivi ni kama YouTube ni kitu ambacho kinaitwa shadow banning. Shadow banning. Yani YouTube sasa hivi, kwa sababu YouTube ni own na Google, na Google ni kampuni ya, tuseme ni baadhi ya makampuni kubwa ambazo zinatangaza sana uasi dhidi ya Mungu. Ni baadhi ya kampuni ambazo zimependelea sana ushoga, nini, mambo ya aibu, mambo ya kishetani. Google, YouTube ni hizo kampuni. Kwa hiyo ningekusii usiwe na kosa kusambaza somo, usiwe na kosa kuacha like, usiwe na kosa kuacha comment. Ni vizuri, ni kwa sababu tunaweza tukavunja hiyo shadow banning yao. Ninaona kabisa wameanza ku shadow ban somo za Ukweli Ministries. Hata mwenyewe ukienda kwenye YouTube ujaribu kutafuta somo ya Ukweli Ministries, kawaida somo linapaswa liwe la kwanza. Lile ambalo limehubiriwa leo ndio linapaswa lije pale la kwanza. Hiyo ndio aga ni kawaida ya YouTube. Lakini sasa hivi somo nyingi hazionekani. Utaona kuna baadhi ya tunyimbo, utaona kuna baadhi ya hivi. Na hata mimi mwenyewe hicho kitu leo ndo nimeona, lakini kwa sababu ni kitu ambacho Roho Bwana alikuwa amekisema, kwa watu ambao wanakumbuka kwamba hata YouTube hii itaanza kushindana na channel hii. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengi ambao wamesubscribe. Kwa hiyo ningetaka usubscribe pia uweke na notification. Ukiweka notification itakuwa inakutaarifu kipindi tumeweka somo au kipindi tumeenda live. Au unaweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp. Hilo group ndio litakuwa linakutaarifu kipindi tunaweka somo, mambo kama hayo na hayo. Lakini tena of course, kazi ya Mungu hata mwanadamu ajiinue hawezi akaizuia. Kwa hiyo ningeomba kuweni mnakumbuka hii channel kwenye maombi, ombeeni channel, Mungu aikumbuke, Mungu aikuze, Mungu akalete watu mbalimbali, Mungu akainue, Mungu akafikie wale wote ambao wanaongea lugha ya Kiswahili wapate kupokea wokovu kupitia channel hii. I believe inaweza na I believe itafanya hivyo, na I believe strongly ya kwamba Mungu anafanya hivyo hata sasa hivi, hata leo. I strongly believe that so. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikose kabisa kuacha comment, hata amina, hata amina tu itasaidia sana channel na clip hizi kufikia watu wengine, sababu clips kiukweli sio kwamba tunalipwa kupitia YouTube au nini, ila of course tunahamu ujumbe ufike kwa wengi, tunahamu somo zisikilizwe na wengi, tuna hiyo hamu, tunahamu mafundisho ya waguse wengi. Mhubiri pia akiwa anahubiri na somo haziwafikii wengi, of course kuna muda mwingine atajisikia vibaya. Ijapokuwa namshukuru Mungu, Mungu kainua channel, ila ningependelea tujisukume sana wapendwa, msukume sana channel. Nitashukuru sana, lakini pia naamini Mungu atawabariki sana kwa kitu hicho. Nataka nigusie pointi kwa nini wanawake wa Kiafrika wanapitia sana visu. Ninaweza nikaongea kwa ujumla, lakini Ningetaka nigusie wanawake wa Kiafrika zaidi. Naamini naongea kwenye lugha ya Kiswahili sasa hivi, na wengi watakao nisikiliza watakuwa ni wanawake wa Kiafrika. Cha kwanza, sio mapenzi ya Mungu mwanamke kupitia kisu. Sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu mwanamke kupitia kisu ile azae, ndugu zangu. Haijawahi kuwa mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu, na ni kitu ambacho hakimfurahishi Mungu. Lakini kwa nini sasa tunakuwa tunakiona mara nyingi? Au ni mwanamke aliyeokoka, au ni mwanamke mpagani, au ni vitu ambavyo sasa hivi yani vimeongezeka sana. Kwanza Marekani ndio imekuwa ni vibaya zaidi. Yani mtu hawezi kumvumilia saa. Sasa hivi yani madokta kumvumilia mtu ni vigumu sana. Wakiona ameenda saa, ameenda nini, basi chapa kisu. Wanawahi kumchapa kisu. Ni jambo la kushangaza. Ni jambo ambalo linaacha wengi sana na maswali, na wengi wakipasuliwa mara mbili mara tatu, madokta wanaanza kusema hawezi tena akafanya nini? Hawezi tena akazaa, akizaa anaweza akafa hivi na hivi. Na kweli kupasuliwa mara nyingi sana inasababisha mtu, inaweza ikaleta kifo kwa mtu. Ukipasuliwa mara mbili mara tatu mara nne inaweza ikaleta kifo kwa mtu, kwa sababu mwili waga haurudi kwenye sehemu yake vile vile kwa asilimia mwanamke anapopasuliwa. Kwa hiyo kusudi la Mungu siku zote ilikuwa ni ya kwamba mwanamke azae kwa uzuri, lakini shetani akajiinua kwa ajili ya uzao wa mwanamke, kwa kuwa siku zote shetani anajua ataanguka kupitia mwanamke. Biblia inasema kwamba kwa kizao cha mwanamke atamponda ibilisi kichwa. Kwa hiyo mwanamke ni silaha kubwa ya Mungu hapa duniani, na Mungu alimweka mwanamke hapa duniani ya kwamba kupitia yeye shetani atakanyagwa. Unanisikiliza leo kama mtume, lakini nina mama mzazi. Nina mama ambaye alinizaa, mama ambaye waga ananiombea, mama ambaye waga ananisukuma, mama ambaye alikuwa ananikumbusha mara kwa hata kipindi changu bado nimejichanganya na mambo mengi, mama alikuwa ananikumbusha mara kwa mara. Mara kwa mara ananikumbusha, ananiambia wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Na kweli kauli hiyo, ijapokuwa nilikuwa ninaipuuzia, nilifikia kipindi naipuuzia, ilikuwa kweli sometime ilikuwa inanihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake kwa mtazamo, unajua watu wengi wanashindwa tuseme wanawake wengi wanashindwa kuelewa hicho kitu ya kwamba unaweza kuwa ni mwanamke ambaye labda hakuenda unafanya hivi, hakuenda unahubiria watu, hakuenda unafanya, lakini Mungu akakupa neema ya kuzaa watumishi wake. Mungu akakupa neema ya kuzaa vyombo vyake. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 113 sura yake ya 7. Biblia inasema humpa mwanamke tasa nyumba na humfanya mama ya watoto mwenye furaha. Haleluya. Humfanya mama ya watoto mwenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Furaha katika kuzaa imepungua sana. Wake zetu, wamama zetu hawazai tena kwa furaha. Hawajifungui tena kwa furaha, hapana. Wameanza kujifungua kwa uchungu, ijapokuwa ndio imeandikwa, lakini umekuwa ni uchungu tofauti. Watapigwa kwanza masindano, alafu yale masindano ambayo wanapigwa, wanapigwa masindano kwenye migongo. Yale masindano nyingi waga ina impact maisha yao yote. Inabaki na impact. Wengine wanapata hata magonjwa kupitia yale masindano ambayo wanapigwa kabla hawajapitia kisu. Kuna kipindi nimetoka Afrika, wiki yangu ya sio wiki ya kwanza, wiki yangu ya pili, kwenye ibada ya wiki ya pili, kuna mama ambaye alihudhuria ibada, alikuwa na ujauzito. Nilipokuwa chini, niko chini nikaona maono. Maono yakanijia pale pale. Nikaona kuna mtu ambaye alikuja, huyu mtu alikuwa ni mwanaume. Alikuja akamfuata mtoto. Akamfuata mtoto, akaja na kitu cheusi akamfunika mtoto.
Akamfunika mtoto akajiendea zake. Roho Bwana akaniambia ni roho ambayo inafuatilia mtoto. Sasa automatically mimi Roho Bwana tu ni kama vile alinipa tu hakika ni huyo mama. Sikumuona kwenye maono, lakini nilipata uhakika tu ni huyo mama. Kwa hiyo muda wa kuombea wagonjwa, watu ambao wananijua waga sigusi mgonjwa ni mgonjwa hapana, waga nachambua. Waga ninagusa mgonjwa nikiwa na uhakika huyu nikimgusa Mungu atatenda. Kwa hiyo nikamwendea, nikamwekea mikono, nikaanza kutamka yale maneno ambayo nimeona. Nikatamka roho ambaye amefunika mtoto, kwa sababu automatic mimi nikaanza kumuona pepo, nikaanza kumuona hiyo pepo jinsi ambavyo amefunika mtoto. Just now sijui mama, sijawahi kumuona, hii ni mara ya kwanza nimemuona. Piga maombi, huyo pepo akacharuka, huyo mama akaanza kutapika. Mama akaanza kutapika, tapika, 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 tapika. Nikaenda kukaa chini, mwingine mtumishi wa Mungu akaendeleza pale maombi. Sasa kupita siku mbili tatu ndo nikaja kusikia habari za huyo mama. Kumbe alikuwa ametoka hospitalini. Hospitalini walikuwa ninamwambia kwamba mtoto haonekani. Nanipata? Mtoto eti haonekani. Na kwanza alikuwa amepitisha pia siku zake za kuzaa. Nikasema ndio hivyo, yani yale maono yameeleweka. Nikamfuata. Nikamwambia, ndio nikamuelezea sasa maono ambayo niliyaona. Sikumuelezea kipindi nilimwombea, sikumuelezea maono ambayo niliyaona. Nikamuelezea maono, nikamwambia mimi naona uende kupima. Uende wakupime tena kama mtoto kweli haonekani. Kwa hiyo akaenda kupima, najua wiki hiyo hatukumuona. Wiki mbili zilizopita sasa ndo akarudi. Lakini sasa alirudi, nilitarajia atarudi na furaha. Alirudi na huzuni mwingi sana. Arudi na huzuni. Ninaona huyu mtu hata kuomba kwake alikuwa anaomba na huzuni. Ibada kuisha ndo akanifuata. Hapo Roho Bwana alikuwa amenifunga mdomo, sikuwa ninaongea, sikuweza kuongea, kwa hiyo nilikuwa ninaandika. Akaeleza kwamba hivi ndo anaenda kumtoa mtoto kwa nguvu. Wamemuita juzi, yani juzi Ijumanne ndo Tuesday, Jumanne ndo anaenda kumpitisha kisu wamtoe mtoto kwa nguvu, kwamba mtoto haonekani kwenye vipimo vyao. Wamemchukua, wao kumchukua huyo. Kwa hiyo akanielezea. Sasa amenielezea na uchungu. Niliposikia hilo habari, kwa ngoja basi tumpigie maombi tena. Piga maombi, piga maombi. Kwa hiyo hapo tulibakiza siku tatu. Siku tatu kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi, kwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Yaani tunabakiza siku ngapi? Tunabakiza siku 4. Kwa hiyo hapa tuna siku 2 za kumuombea, tuseme hivi. Jumapili akaja, nikamwambia aje ahudumiwe, lakini alikuta nimelala. Kuta nimelala, kaona hapana, siwezi nikavunja hii nadhiri, ngoja nikamwomba Bwana kibali, Bwana akanipa kibali, tukaenda kule. Tukaenda kumhudumia. Pigia maombi, pigia maombi, pigia maombi. Hiyo ilikuwa ni mara mwisho tumemuombea. Lakini tuliomba kwa imani kwa sababu nilipofika kwake zilikuwa roho nyingi sana ambazo nilifaa kufika tu, zilikuwa yani nyumba nzima ilikuwa imezungukwa na roho chafu. Nikasema mama yuko kwenye shida kweli. Unajua watu wengi sana, naona watu wengi huruma, nyumba za watu wengi zimezungukwa na roho chafu, wengi sana. Kwa hiyo hadi leo hii sikuwa najua kitu gani kinaendelea. Leo ndo nimesikia visu walivyokuwa wameviandaa vikufanya kazi, operation ambayo walikuwa wameandalia haikugeuka kuwa operation, iligeuka kuwa kuzaa ya kawaida. Kwa hivyo amejifungua kawaida, Amefurahi mmoja ya ajabu sana. Na hiyo ni chanzo kubwa kwa, yani watu wanapaswa kuelewa zipo roho zinazokuwa zinakaa kwenye tumbo, na hizo roho zinakuwa zinawaweka watoto vibaya ndani ya tumbo. Mtoto asitikisike kama jinsi Mungu amependa. Mtoto asitoke kama jinsi Mungu anapenda. Hizo roho zinakuwa zinamshika mtoto. Zipo hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Zipo roho ambazo zinakaa ndani ya wake zetu, zinakaa ndani ya mama zetu, zinakaa ndani ya watoto wetu ili wasijifungue kwa usalama. Na kuna njia ya kukemea hizo roho, kuna njia ya kuvunja hizo roho, kuna njia ya kuziondoa hizo roho. Ni kwa mamlaka ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia Kutoka 1:19 maneno ya hawa wakunga hapa. Nao wakunga wakamwambia Farao, kwa sababu wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, maana wao ni hodari na wamekwisha kuzaa watoto kabla mjakazi wa mfalme hajafika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanawake wa Kimisri walikuwa wanachukua muda mwingi sana kuzaa, lakini wanawake wa Kiebrania wala hawakuwa wakawina kuzaa. Yaani hadi hao wakunga ambao eti walikuwa wamepewa kazi, walikuwa wanashindwa, walikuwa wamepewa kazi ya kuchukua watoto, kuwanyang'anya watoto, walikuwa wanashindwa kuwafikia kwa muda. Basi Mungu akawatendea mema wakunga, na hao watu wakaongezeka, wakawa na nguvu nyingi sana. Ikawa kwa sababu wale wakunga walimcha Mungu, akawafanyia nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Au wakunga pia hawakuweza kudhuru hao wanawake wa Kiisraeli, au tuseme bado hapa wajawa wa Israeli, kwa sababu hapa bado Israeli bado hajazaliwa. Hawakupenda kudhuru hao wanawake wa Kiebrania, ni kwa sababu waliona kwa njia ambayo walikuwa wanazaa, kwa jinsi walivyokuwa wanazaa ilikuwa ni tofauti na jinsi walikuwa wamezoea wanawake wa Kimisri kufanya nini? Kuzaa, kujifungua. Walikuwa wanajifungua tofauti. Hawakuwa wanapasuliwa, hawakuwa nini. Wanawake wa Kimisri leo wanaweza kuzaa watano, wao huko wamezaa 20. Na bado hapo wanachapishwa kazi, wanauawa ovyo, lakini kwao kuisha ni vigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni vigumu mno kwa hao wanawake wa Kiebrania kutokuzaa. Katika mateso, katika njaa, walijifungua tu. Na kipindi hiki ndugu, kipindi hiki hakuna masindano. Kipindi hiki hakuna vidonge. Ujue hicho. Hawa watu wana Mungu tu. Na wengi wao hawajamjua hata Mungu, ila wanazaa kwa agano ya Ibrahim. Haleluya. Yaweza kuwa umezaliwa kwenye familia ambayo haina agano na Mungu, imetengeneza agano na mashetani, na ndio maana unajifungua kwa shida. Wasita kuhubiria leo kwamba kuvunja agano, hapana. Ila leo nitakuhubiria kwamba ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ili yeye mwenyewe ndiye ambaye akuondoe kwenye hilo agano. Haleluya. Hao watu wanatembea na agano la Ibrahim, agano la Sara. Kwa hiyo kujifungua kwao kunakuja na baraka, hakuji na laana. Kujifungua kwao kunakuja na maisha, hakuji na kifo. Haleluya. Daudi ananena vema, anaongelea, anasema umpa mwanamke tasa nyumba na kumfanya mama ya watoto mwenye furaha. Sikia Isaya 66:9. Biblia inasema, je, mimi nitafungua tumbo la uzazi nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nitazalishe na kufunga tumbo? Asema Mungu wako. Furahini pamoja na Yerusalemu, nanyi mshangilieni nyinyi nyote mnapoenda. Furahini kwa furaha pamoja na nyinyi nyote mnaoomboleza kwa ajili yake. Je, mimi nitafungua tumbo la uzazi nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nitazalishe na kufunga tumbo? Asema Mungu wako. Mungu hapa anakuwekea wazi ya kwamba yeye ndiye ambaye yeye ndiye msimamizi rasmi wa tumbo za wanawake. Na yeye ndiye ambaye anaweza akazifungua, yeye ndiye ambaye anaweza akazifunga. Kwa hiyo mashetani yanaweza yakajiinua kumfunga mwanamke. Mashetani yanaweza yakajiinua kumfunga wakina mama, kufunga wakina dada, ya kwamba wazae kwa shida, wasizae kwa kawaida. Kwa kuwa maandiko pia yanasema kwamba watazaa kwa uchungu. Shetani anaweza kajiinua hivyo, lakini Mungu anaweza akamuuliza shetani, akamwambia shetani, sio mimi si ambaye ninazalisha. Ni Mungu ndiye ambaye anasimamia. Ni Mungu ndiye muamuzi wa mwisho. Ni Mungu ndiye wakala wa mwisho. Hata kuje maagent wangapi kutoka kuzimu, lakini yupo agent mkuu anayepita maagent wote, naye ni Yesu Kristo, Bwana wa maisha yetu. Sikia Luka 1:36. Tena angalia, huyu ni Mariam. Mariamu anaambiwa na Bwana kuhusu habari za Elizabeth. Elizabeth ni mwanamke mzee, Mariam ni tasa. Hawa wawili wako related, yani damu, wamechangia damu. Tena angalia jamaa yako Elizabeth, yeye naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nitaomba maombi mafupi kwa tasa, wewe ambaye uliye tasa ili upate mtoto kwa jina la Yesu Kristo baada ya somo hili. Yeye naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa hiyo hakujua habari za Elizabeth, lakini imekuwa sasa miezi sita kwa sababu alikuwa amejitenga. Remember, Elizabeth kuchukua ujauzito alijitenga. Biblia inasema kwamba alitawa. Alitawa, kwa hiyo alijitenga, alitengwa na roho kwa muda. Kwa hiyo mtoto Yohana kipindi bado yuko tumboni, hata mama yake alitenga. Yeye kuzaliwa tena akatengwa. Kwa hiyo ni mtoto ambaye alitengwa sana, ndio maana huduma ya Yohana yani ilikuwa ni lazima, yani ni lazima ifanye kazi. Yohana amelelewa kwenye mazingira tofauti sana. Ndio maana hata Yesu mwenyewe anamsifia, anasema hakujawahi kuwa nabii kama Yohana. Haleluya. Timotheo 2:15, walakini ataokolewa katika uzazi ikiwa watataka katika imani na upendo, watakaa katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Walakini ataokolewa katika uzazi, ikiwa watakaa katika imani. Unaona, hizi ndio sharti kubwa ambazo mwanamke anapewa. Yeah. Pia kwa wanawake, unajua maandiko yako wazi. Pia kwa wanawake wachungaji, unajua wanawake ambao wametoka kwenye sehemu sahihi ambazo Mungu kawapa na wamejivisha sehemu za madaraka, yani wamejivisha madaraka, ni vigumu sana kwao, ni vigumu sana kwao kuyaona matunda ya Kristo kwa asilimia kwenye maisha yao. Penda usipopenda. Au unaweza ukamsifia, unaweza, lakini katoka nafasi yake. Zipo roho zingine ambazo zinaingia wanawake wengi ni kwa sababu wametoka nafasi zao. Walakini ataokolewa katika uzazi. Uzazi inamaanisha nini katika uzazi? Ndio hiki ambacho tunakiona. Mama amezaa mtumishi wa Mungu, mtume wa Kristo. Mama unayenisikia, yamkini utazaa mchungaji. Ndio hiki, yani tunakishuhudia. Tunakishuhudia.
Unajua Mariam kamzaa Yesu, lakini tena Mariam alikuwa kati ya wahudumu ambao walikuwa wakimhudumia Yesu. Mariam naye alikuwemo. Kwa hiyo kati ya wafuasi wa Yesu Kristo, Mariam naye pia alikuwa ni mfuasi wa Yesu. Unanipata? Kwa hiyo Mariam ni mfano mwanamke ambaye ameokolewa kupitia uzao wake. Lakini pia neno uzao wake inamaanisha kusema ya kwamba Kristo Yesu ndiye ambaye ataokoa kila mtu, kwa sababu Kristo Yesu kazaliwa na mwanamke ambaye jina lake ilikuwa ni Mariam, na huyu mwanamke alikuwa ni bikira. Haleluya. Alikuwa ni mtakatifu na alikuwa analinda utakatifu. Zipo roho zinazofunga wakina mama, wakina dada, zinazowafunga wasizae. Zipo roho chafu zinazowafunga wazae kwa shida. Biblia inasema watazaa kwa uchungu na kwa utungu, lakini haijasema watazaa kwa kupasuliwa. Mungu anasema, je, mimi nitafungua tumbo la uzazi nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nitazalishe na kufunga tumbo? Asema Mungu wako. Furahini pamoja na Yerusalemu, nanyi mshangilieni, nyinyi nyote mnaompenda. Furahini kwa furaha pamoja naye, nyinyi nyote mnaoomboleza kwa ajili yake. Kwa hiyo Mungu hapa anaanza kuahidi Israeli. Mungu hapa anaanza kuahidi na ameona mateso yao. Na Mungu naye anaona mateso wanawake ambao wanapitia visu. Na sisi tunasubiria ahadi yake. Lord Baba Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia maneno ya Daudi. Daudi anasema, lakini wewe ndiwe uliyenitoa tumboni, uliniweka katika matiti ya mama yangu. Kwako wewe nalitupwa tangu tumboni. Wewe ndiwe Mungu wangu tangu tumboni mwa mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumboni. Ni Mungu ndiye ambaye anasimamia uzao, sio dokta. Tumesahau. Tumesahau. Tumesahau ni Mungu ndiye ambaye anasimamia. Kwa hiyo wanajifungua, wanapochukua ujauzito, akili zao zote zinaegamia kwenye madawa, madawa, madawa. Hii sijakunywa dawa hii, madawa hii, madawa. Hawajui baadhi ya hizo madawa ndio ambazo tena zinawafunga. Na hizo dawa wanazichukua waziombei. Hizo dawa wanazichukua waziweki mikononi mwa Bwana. Hayo masindano wanayapigwa. Hawamuiti kwanza Bwana. Nina appointment, njoo upigwe sindano, huyo anaenda. Maliza vidonge vyote, huyo akachukua vidonge. Wengine akichukua ujauzito wao wa kwanza kula udongo, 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 udongo. Hawajui ni roho chafu, ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Uliyenitoa tumboni. Daudi anasema ni Mungu ndiye ambaye kamtoa tumboni, kamtoa tumboni. Ni Mungu ndiye ambaye anatutoa tumboni.
Usisahau. Tena Zaburi 71 nayo ikasema, kwa wewe nimezuiliwa tangu tumboni, wewe ndiwe uliyenishikilia tangu tumbo la mama yangu. Sifa zako nitazitangaza daima. Nimekuwa kama ishara kwa wengi, lakini wewe ndiwe kimbilio langu lenye nguvu. Kuna neno kubwa hapo ambalo Roho wa Bwana anataka niligusie zaidi. Wewe ndiwe uniyeshikilia tangu tumbo la mama yangu. Uniyeshikilia. Yaani mimba miporomoko ya mimba inamaanisha Mungu hakushikilia hapo. Mungu hakuwa hapo. Lakini mimba, ujauzito, oh karapapa. Ukimpa Bwana, Bwana anakaa hapo kwenye mimba. Bwana anashikilia hiyo mimba. Bwana anatuma malaika wake. Mara ngapi unamuomba Mungu, Mungu shikilia kitoto kilichoko tumboni, Bwana ukishikilie. Mwanzo 30:22, Mungu akakumbuka Raheli. Mungu akasikiliza na kumfungulia tumbo, akapata mimba, akazaa mwanaume. Akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akasikiliza na kumfungulia, na kumfungulia. Ni Mungu, ni Mungu ndiye ambaye anaweka mtoto. Ni Mungu ndiye ambaye anampa mtoto uhai. Ni Mungu ndiye ambaye anampa mtoto akili. Unajua hata mtoto bado yuko tumboni, tayari amekuwa na akili ya kunyonya. Mtoto hatoki tumboni eti anaanza kufundishwa kunyonya, hapana. Anatoka tumboni tayari amepata akili ya kunyonya. Ila akili ikaitoa wapi? Ni Mungu. Tigesa kisiasa. Napendaga nitoe elimu pia ya sayansi kwa sababu hapo mambo mengine yanatupata pia ni kwa sababu sisi wenyewe tunajiloga. Wanadamu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo viko kinyume na akili. Sasa hivi Marekani, ndugu zangu, watu ambao wanapitia visu weusi ni asilimia 36, wazungu ni asilimia 30. Nanipata? Asilimia 30 wazungu. Wahispanic ni asilimia 31. Ma-Asian ni asilimia 33. Wa-American Indian ni asilimia 29. Inatuambia nini hiyo? Ya kwamba ni wanawake weusi ndio ambao wanapitia sana visu kuliko wazungu, kuliko wa Hispanic, kuliko wanani. Na wanasayansi kitu hiki Walikaa chini wakakifanyia kazi na wamekuja kugundua asilimia kubwa ya wanawake ambao wanapitia visu, asilimia kubwa, sijasema wote, asilimia kubwa ya wanawake ambao wanapitia visu wako obese. Wako obese. Yani wamepita vilo. Yani kawaida ya urefu huu ni kilo labda ngapi, yeye amepita. Wengi wao wamepita. Ndio kitu ambacho amekuja kugundua. Amekuja kugundua asilimia kubwa sio kwa weusi tu, hata kwa wazungu wanaopitia sana visu ni wale ambao vilo ambao wana unene wa ziada, obesity. Kwa nini? Kwa sababu hawana zile nguvu za kusukuma. Lakini pia nitaongea kimwili, hata mwanaume mnene waga naye pia amepungukiwa nguvu za, waga ana nguvu za kiume sawa sawa na mwanaume ambaye sio mnene. Hii kitu hata watu wengi wanakifahamu. Na akiwa obese sasa, akiwa na ule unene wa ziada, ndo hatari. Ndio maana utaona wanawake wengi wanadharau wanaume wanene. Kwa hapa naongea kimwili kwa sababu ili upate kuelewa pia kimwili. Kuna elimu zingine kimwili ndo zinaeleweka zaidi. Kwa hiyo kuna siri hapo. Yaani kuna siri ya kwamba pia Mungu anawahukumu watu ni kupitia hali ambazo wamejijengea za kutokulinda afya zao. Kuna siri hapo. Na Mungu kumwachia ibilisi nafasi ni lazima waga kwanza anaona udhaifu kwa huyo mtu. Ni lazima Mungu amwache ibilisi, eti Mungu amruhusu ibilisi tu akuingilie wakati hajaona udhaifu kwako. Ni lazima kwanza, mara nyingi anaona kwanza udhaifu kwako. Wakati mwingine anamwachia ili kwanza akukomaze kiimani. Lakini mara nyingi ni kwa sababu tayari ameona udhaifu. Na ibilisi anakuja pale kwa kukuadhibu. Kwa hiyo consider hiki kitu, consider hizi fact, usifuatilie na wewe, alafu uangalie vitu ambavyo unavitumia ambavyo vinaharibu afya yako, vinavyosababisha labda pia shetani sasa ingie ndani ya mwili wako. Lakini nitaingia kwenye maombi hapa ya kuwaombea watasa, wale wote ambao bado hawajapata nafasi ya kujifungua. Naomba ushike tumbo lako. Nitaamuru upate mtoto, kusipite miezi 9, miezi 10 bado hajajifungua. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo wa Nazareti, nashika tumbo hilo ambalo imepitia visu na visu. Nashika tumbo hilo ambalo imeenda kwa waganga na waganga. Nashika tumbo hilo ambalo Bwana limefanya mambo ya ajabu ili lipate ujauzito. Kuanzia leo na sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafungua tumbo lake. Ninafungua tumbo la dada huyu, tumbo la mama huyu, tumbo la mke wake. Ninafungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo yote yule mchafu aliyefunga tumbo, aliyefunga ujauzito, aliyepumbaza mtoto ndani ya tumbo, ninamuondoa katika jina la Yesu Kristo. Aliyemgandisha mtoto, rapapapa, katika jina la Yesu Kristo, ninafungua kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama upande wa kila mmoja wao, nasimama upande wa afya zao kwa mamlaka ulionipa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina.